Harakati ya Ansar Allah maarufu kama Houthi imedai kwa mara ya kwanza kushambulia jengo la makao makuu ya kijeshi la Israel katika eneo la Yafa lililokaliwa kwa mabavu. Hii ni hatua mpya inayoashiria kupanuka kwa uwanja wa vita kati ya Yemen na Israel na kuongeza hofu kuhusu usalama wa ndani wa taifa la Kiyahudi. Msemaji wa kijeshi wa Houthi, Yahya Saree, alitangaza kupitia taarifa rasmi kwamba kikosi cha ndege zisizo na rubani yani drones cha vikosi vya kijeshi vya Yemen kimefanya operesheni nne za kijeshi zilizolenga miundombinu muhimu ya Israel. Shambulio la kwanza lilikusudia makao makuu ya jeshi la Israel General Staff Building huko Yafa, likitumia drones aina ya Samad 4 inayojulikana kwa uwezo wake wa kubeba vilipuzi vikubwa na kusafiri umbali mrefu. Mashambulio mengine matatu yalikusudia kituo cha umeme cha Al-Kadra, uwanja wa ndege wa Lod ulio karibu na Yafa, pamoja na bandari ya Ashdodi, moja ya lango kuu la biashara la Israel. Kwa mujibu wa Houthi, mashambulizi hayo yote yamefikia malengo yake kwa mafanikio makubwa. Drone ya Samad 4 ni moja ya silaha zinazochukuliwa kama game changer kwa Houthi. Drone hii ina uwezo wa kuruka zaidi ya kilomita 1500, kurusha vilipuzi vizito na ina teknolojia ya kupenya mifumo ya ulinzi wa anga. Shambulio lililolenga moja kwa moja jengo la makamanda wakuu wa jeshi la Israel linaweza kuonyesha kuwa Houthi sasa wana ujasiri wa kufikia katikati ya ngome ya kijeshi ya adui wao. Kwa Israel, shambulio hili linaibua maswali makubwa kuhusu uimara wa mifumo ya ulinzi wa anga kama Iron Dome, David Sling na hata Arrow ambazo mara nyingi zinajigamba kuzuia mashambulizi ya anga. Ikiwa madai haya ya Houthi ni sahihi, basi Israel inakabiliwa na changamoto mpya ya kiusalama. Mbili, kwa Houthi, hii ni njia ya kuonyesha mshikamano na Palestina na kuendeleza kampeni yao ya kujionyesha kama nguvu ya kanda inayoweza kukabiliana na Israel moja kwa moja. Kimataifa, tukio hili linaongeza mchemraba wa mgogoro wa Mashariki ya Kati ambapo Yemen, taifa maskini lililo katikati ya vita vya muda mrefu vya ndani, sasa linaweza kuishambulia moja kwa moja Israel likipanua frontline ya mzozo. Houthi wamekuwa wakishambulia meli, bandari na maeneo ya kibiashara ya Israel tangu mwaka 2023, hasa kupitia bahari ya Shamu na Ghuba ya Aden. Hata hivyo, hii ni mara ya kwanza wanadai kulenga makao makuu ya jeshi, hatua ambayo ni ya kisaikolojia zaidi kuliko ya kijeshi pekee. Israel huenda ikajibu kwa mashambulizi ya moja kwa moja ndani ya Yemen, ikilenga makao ya Houthi huko Sanaa na maeneo ya kaskazini. Marekani na washirika wa magharibi wanaweza kuunga mkono Israel kwa kuimarisha ulinzi wa anga na usalama wa bahari. Mashirika ya kimataifa yatakuwa na hofu ya kupanuka kwa vita na madhara kwa biashara ya kimataifa kupitia Bahari Nyekundu na Mediterranean. Shambulizi la Houthi dhidi ya makao makuu ya jeshi la Israel ni tukio linaloweza kubadili mwelekeo wa kivita. Sio tu kwamba linaathiri usalama wa Israel, bali pia linaonyesha kwamba kundi la Houthi limebadilika kutoka kwa waasi wa ndani hadi kuwa nguvu ya kanda yenye uwezo wa kushambulia moja kwa moja taifa lenye nguvu za kijeshi duniani.